في الممات ومجهول الهوية والصفات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tupo tena hapa katika hii changamoto kujaribu kufanya maamuzi ambayo yanatupelekea sisi kupata faida katika hii biashara ya mtandao, ambayo biashara ya kufanya market ambayo unaingia katika biashara ya market ya crypto currencies. Hizi discussion hizi ni zinafaa kwa fupi kwa yoyote, nategemea hata kama ukifanya forex au business yoyote katika hizi biashara za kununua na kuuza security or stock or currencies, ni zote ni hilo hilo moja. Kianza hapa tunakuja kwenye Bitcoin leo tarehe 30 mwezi wa 10 2019, ambayo kama tunavyoona hapo niko kwenye chart ya saa moja ambayo nimechora line zangu, ambazo hizi line unaziona zinaitwa trend line. Unaona? Na kwa kusema kweli Bitcoin, mimi nafanya biashara Bitcoin ya kutumia siku. Time scale ambayo natumia ni siku, lakini hizi muda mdogo ni kama hapa ni umeona hii change ni day, ni hapa ambapo ndio ninapo trade. Sasa nilichofanya hapa sasa hivi ninachozama kwamba utaona hizi line zangu za day ni hii hapa, hizi hii na hii na hii hapa, hizi hii called channels, na tumeona kwamba Bitcoin kwamba iko kwenye hii channel ambayo tangu form kutoka June 2019 na imeendelea ipo. Na hii naona watu wanashtuka sana, wanasema ah, vipi leo, what's happened? Bitcoin imeenda juu sana, imeshuka sana. No, Bitcoin ukitizama kwa kusema kweli iko kwenye channel, alafu hii channel yenyewe iko ni downtrend. Ushafahamu, inaelekea chini kama unavyoiona hiyo channel ambayo imeform confirm tarehe iko tarehe 25, imeanza hapa candle hii ya tarehe 22 mwezi wa 10 Juni 2019, hapa ikagusa juu ya channel, ikashuka tena tarehe 2 Julai ikagusa tena, utafahamu tarehe 2 na tarehe 3 zote mbili hizi ziligusa base ya channel, alafu tarehe 10 ikagusa tena trend ya juu, unaona, ikashuka tena hapo tena again, try kuja zake juu lakini hakuja sana, ikagusa tena support again ya channel, alafu tunaona hapo tarehe 8 Agosti, tarehe 7 nafikiri 6 Agosti ikawa ipo kwenye resistance channel, ikawa imeshindwa kupita na ikarudi, ikarudi mpaka hivi juzi juzi ambapo kila mtu kashtuka Bitcoin imeenda imeshuka mbio sana. Naona watu wakashtuka, lakini kwa kweli imekuja pale pale kwenye ile channel again tarehe 26 mwezi wa Juni hiyo ikagonga tena hapo, utaona ikacheza Bitcoin hapo na ikaja tena ikagonga tena kwenye resistance tena, alafu try hivi kama siku tatu siku nne nyuma ili ikapata push nyingine kubwa sana ambayo tumeiona imekuja kugonga tena ile channel hapa 26 hiyo juzi. Ukitizama utaona Bitcoin imeenda ni asilimia kutoka bottom of channel to ni 45. Ushafahamu?
Na tukitizama na hapa pia ilifanya hii ni hiyo hiyo 31, hapa inaenda 31. Na mshtuko ni movement ambayo ndio inaocheza Bitcoin at the moment. Sasa mtu akuwa mgeni katika biashara hii na akawa anasikiliza TV, redio au wa YouTuber au ni watu wengine ambao katika market ambao wanasema sasa wana panic. Kwa kweli wale wengi wao wanakuwa hawafahamu wale ambao wanaosema au wana motivation tofauti. Inaweza kwa mtu tayari ana plani yake kuuza Bitcoin. Sasa basi hizi kampuni kubwa, na ukizama hasa zile za TV, kwenye TV ukitizama wengi wao wana motivation sio benefit yako wewe kwamba wewe ufanikiwe. Wao ndio kufanikiwa, wao ndio kufanya biashara. Ina maana ile mbinu wanakuambia pale ni kwamba wanataka wewe upoteze uzito, utoe ile cash yako au ile coin yako, Bitcoin or other cryptocurrency, ili wewe uko unapoteza pesa, sababu unajua kwamba utakuwa uko desperate na panic na psychological. Huu ni mchezo wa kiakili manake, ambayo unaweza ukajua wewe strategies tofauti, sababu unaweza kuambia kwamba kuna strategy tofauti ya kununua kuuza. Kwa mfano nasema strategy hii, wewe ukawa unatazama hii channel hapa, umegundua bwana, hii hapa kuna channel imeform, sawa, moja mbili, nimeweka channel yangu hapa, sawa. Sasa wewe ikigonga juu unauza, ikigonga chini unanunua, ikigonga juu unauza, ikigonga chini unanunua. Unatazama kwa mfano hapa umenunua, unafahamu, hapa umekuja imegonga hapa, kuja hapa umenunua, kuja hapa umeuza, moja hiyo, umenunua tena hapa, sawa, imerudi tena hapa, umenunua tena hapa, unaona, umeona mbili hizo umenunua, imekuja hapo umeuza, ina maana tayari ushauza ngapi? Tatu hizo, sawa. Umekaa unasubiri, imekuja imegonga hapa, umenunua hii movement, sawa. Haijaenda juu, imekaa hapo, umesubiri, imekuja tena imegonga hapa, umenunua tena mbili, umenunua. Juzi hivi majuzi ilipokuja huku umeuza, au unasubiri kuuza. Ushaona? Kama hujawahi kuuza, lakini most utakuwa umeweza kuuza, maana ni utakuwa plan yako ni kwa mfano 32% kutoka kwenye channel mpaka juu. Ina maana hapa na hapa ikija ipata hiyo 32 hapo, basi unauza 233%. Sasa ukija kushtuka hii kipindi hichi wewe umenunua mara moja, mara mbili, mara moja, mbili, tatu, nne, tano, na umeuza mara tatu. Ushafahamu, umenunua mara tano, umeuza mara tatu, na basi. Na sasa hivi hapo tena unasubiri tena, ikianguka kwenye channel unanunua tena, unasubiri unauza. Ushaona? Kwa mfano hii strategies, simple strategies, ushafahamu. Lakini kwa hapa sasa hivi kwa sababu matokeo yashatokea na kuonyesha kwa rahisi kwa wewe kufahamu kwamba kweli hapa kweli hichi Swahili crypto wanavyozungumza ni ukweli. Nanunua hapa na nauza hapa, simple. Lakini kwa kusema kweli sio, haiko urahisi huo, kwa sababu ule mchezo wote unachezwa kwenye akili, psychological, ushafahamu. Na hao wanatengeneza price au market maker au wale ambao kwa sababu market, ushafahamu, ni mtu uweze kuweza ufahamu kwamba mtu mmoja anaweza kubadilisha mfumo wote. Mimi kama kwa mfano nasema bwana, ikifika hapa bwana, hii trend hapa ikifika inagonga inarejea. Mtu anaweza akatokea hapa akasema unajua vipi, hapa watu washaona hapa, ikifika hapa inarejea. Okay, poa. Na mimi nataka kununua, unafahamu? Lakini nataka kununua rahisi zaidi. Sasa ikifika hapa anaweza kaipush ile price ikafika mpaka hapa, akawa ananunua yeye, basi price ikafika hapa. Unaona? Nimekuonyesha. Akanunua yeye, akanunua mpaka hapa. Ina maana wale watu wote walionunua hapa wameweka stop loss zao hapa. Ina maana huyu jamaa akaja akala na hizi. Akishakula na hizi sasa, so utakuta ile market ngoma imegeuka, inakuja zake juu sasa. Sasa hapa inapokuja sasa, nyinyi mna panic. Ah, kweli ilikuwa hapo umeuza, umeona uko wrong, lakini sasa hii bwana inaenda kwenye chana, unanunua. Sasa huyu jamaa huyu aliofanya hivi sasa anakuuzieni sasa. Yeye kanunua hapa, anakuuzieni, anakutizameni, anakuuzieni, anakuuzieni. Sasa kuna wengine wataingia huko. Akiingia huko anauzia mpaka anafika hapa. Akifika hapa kisha chukua faida yake, dollar cost average, ngoma hapo inageuka. So umeingia ngoma inageuka, hii inageuka. Unaona bwana? Sasa japo kwamba kweli ni wepesi, ni vitu simple, ushafahamu, inataka umakini kabisa ili uweze kujua jinsi gani, hatua gani anatumia. Sawa. Sasa hapa kama nilivyosema kwamba muhimu sio kwamba ni ile strategy ambayo wewe unaweza kuitumia kupata pesa au kutengeneza hizi pesa au kupata kuweza kununua bei rahisi na ukauza bei kuliko ile ambayo ilo kukosti wewe. Ni kwenye hizi market muhimu ile ni plan. Una plan kitu gani katika plani zako, umeweka mikakati gani, na lazima ujifundishe kuondoa ule what tunasema kwamba ni emotional. Ushafahamu? Kwa emotional like, oh, nimekosa au nitakosa. Sasa hapa ninachofanya kwamba hii ni channel ambayo ndo niko nayo na inaelekea nataka hii kwamba hii Bitcoin kama itagonga hapa kuelekea juu ikaondoa hii, basi nitaingia kwa kutaka just ni hiyo 4%. Maana ikigonga hapa nanunua na nitachukua hiyo 4%. Kwa ufupi itakuwa mie nitakuwa nimeridhika kwa hapo. Ndio maana ukawa na hii line niliichora hapa kwa hii Bitcoin. Sawa. Leo tuzame ni hiyo plani nzima. Nafikiri tunaweza kufahamu. Zama tuzame toka 2017 mpaka tulipofikia. Nayo hii trend line hii hapa ambayo ni Bitcoin iko uptrend kutoka 2017. Sawa, kama tumeona imekuja imetupa juu, imeshuka chini tena, lakini imetry kuja tena juu tena, lakini imekuja ni mpaka 10,000, haikufika ile bei ya mwanzo, bei ya that time ni against pound, eh? Na umeona na hizi kijani, hizi line za kijani umeziona, hizi ni support na resistance zangu ambazo nimeziweka, ambazo zinanipa mie picha jinsi ya kufanya biashara na wapi ninunue na nategemea wapi price itakuwa nina support au itakuwa ina resistance. Ushafahamu? Sasa utaona kwamba nimechora hizi 1, 2, 3, 4, 5 nazo 8, mbili sijaziweka hapa, lakini nazijua ziko wapi. Na sasa ninachofanya hapa, umeona hizi hapo support imevunja, hapa support imevunja ika resistance, unaona, alafu ikaendelea na safari yake, resistance tena hapa imevunja, unaona hapa price imecheza na ikavunja ile resistance na ikaja ikapatikana hii support hapa, ikawa ni support. Sasa hivi kuna resistance. Sasa hapa kuna vitu viwili, kuna zile support ambazo ni vizee ambazo zipo zamani sana na bado market zinaikumbuka na play na ina play vizuri kabisa. Alafu naona kwamba nikachora resistance line hii ya blue hapa, ambayo hii last time Bitcoin higher, na sasa hii itakuwa ni higher higher and hii itakuwa ni higher low kwa hii movement hii. Unaona? So hatujui kwamba huu mguu huu, the leg of Bitcoin, kwamba huu ndo hapo umefikia unaenda chini au umepumzika tu, lakini utapiga mbio tena. Manake nakusudia kuonyesheni, nakusudia kwamba hatujui kwamba hii movement hii ni hivi na hii ndio imefika hapa, au hii movement hii itaenda juu zaidi. Itakuwa ni hivi. Sasa suala hili hapo hakuna mtu ambaye anaweza kulijua. Shafahamu? Kuna watu ambao wanatumia wave, wanaweza kukupa count wave, lakini sio mie sio nzuri sana wa hiyo, na sio na strategy ambazo mnazitumia na lakini hata kwa wao hamna mtu anajua kwa hakika kwamba hii movement iko vipi, ni iko hapa hapa tukufika hapa, to hii hapa ishafika Bitcoin, na maana mguu mwingine utakwenda ni chini au itaendelea juu kama hivyo tulivyoona, maana kwamba mguu bado utaenda hapo na utaipita hii, so hii itakuwa higher higher is a higher low, then itaweka mguu mwingine ambayo itakuwa ni higher higher. Unaona? Hatujui. Unaona? Kwa sababu inaweza kuwa ni movement yenyewe ni hiyo, au kwa mfano hii nyingine ni just kwamba hapa tukuonyesha kwamba hapa imefika hapa, ushafahamu? Maana itatoa mguu mwingine itafika hapa. Unaona kusudia kama kitu kama hivi, kitu ni kama hivi, manake imefika hapa, maana hii itakuwa ni high low, low high, na ita give us lower low of hii hapa. Unafahamu? Hatujui hii movement hizo zote mbili, ni possibility ya hii hichi tunachokiona. Sasa mimi nilichokifanya, sababu sijui, hakuna atakayejua, hakuna ambaye atakayekudanganya kwamba bwana Bitcoin itafanya movement hii. No, watu wote hao wanakuambia hao ni ile kwamba kwa mujibu wa strategy zao na uzoefu zao, ana probability ya kwamba movement hii au itaenda, lakini hata kama utakuwa na probability nzuri kubwa sana itafanya hivyo, hamna kitu ambacho kiloko 100% sababu market iko open. Sasa kwa mimi hii nimeichukua hapa, hii hapa nimechukua kwamba hii nimechukua hii ni lower higher, kwamba hapa higher higher, hizi lower higher, ushafahamu? Na mpaka Bitcoin ivunje hii trend line hii hapa, itapovunja hii, basi hii idea yangu hii ya kwamba hii lower high nitakuwa nitai cancel, sababu ukivunja trend line hii ina maana mimi naitizama trend line hii, na ikivunja trend line hii ina maana definitely hii haikuwa lower higher, nitaifuata Bitcoin ambavyo vile market itavyoniambia. Na wewe ndio unatakiwa uwe kama hivyo, manake usiwe kwamba kwa mfano kwamba idea yako umeiweka na ile idea kwamba, sababu hii trend line hii hapa ni zamani na tumeona hapa hii ime comply. Sasa mimi ninachokitizama kwamba hii line itapovunjwa hii, basi hii hapa hii pengine sio kweli lower high, lakini kwa sasa hivi naichukua kwamba hiyo ni lower high mpaka hii line itapovunjwa. Na pia nimechukua bottom ambayo ni hii kwa mtizamo wa juu. Sasa hii ni high low kutokana na chini huku, hapa imekuja ni high low, sawa. Na naikubali naiacha ni kwamba ni high low, lakini nimedraw trend line kuchange hii hapa kuwa ni high low, ni hii line trend line this one, ambapo hii itapovunjwa. Kwa maana kwa mfano mpaka hii price hii hapa ikija ikavunja hii, lakini mpaka ifanye hivyo, basi mimi hii nitachukua ni sawa. Baada ya kuchora hii, maana hii imenipa picture ya daily ambayo naitizama ni line hizi, hizi na hii. Nikaja nika realize kwamba kuna channel hii, unaona hii channel hii inaweza kuja fika. Sasa hii ni channel ambayo tumekuonyesha hii channel ambayo Bitcoin inacheza tangu June ilipofika kileleni na ni downtrend. No? Sasa hatujui kwamba ni mapumziko au no direction itakuja mpaka chini. So, lakini kwa mawazo au kwa vile ninavyotaka, shafahamu kwamba ni mapumziko, itaenda juu ili tupate faida zaidi, lakini hayo ni mapendekezo yako binafsi au yangu binafsi, haimaanishi kwamba market ndio ita react hivyo. Sasa ndio maana ukaona nimeweka hizo line hapo, trend lines, resistance, support, trend line na channel hiyo kunionyesha direction ya Bitcoin. Time nakuja na 4 hour. 4 hours utaiona trend line hapa, ndio umeiona iko safi kabisa. Tazama kinachofanya mategemeo ya sasa hivi kwamba hii Bitcoin ya inaweza ikavunja ikaja juu au ikavunja hichi trend line, hichi line nilichokichora hapa, hichi imekichora katika 1 hour, hour unakiona Sean umechora hii line kutokana na huyu ni hapa, hizi two touch katika 1 hour, kwamba kujua vipi huu mteremko huu, huu mgongo ndio ushagonga hapa, au hii ni mapumziko, itakwenda zake hapa juu, alafu itateremka tena kwenye chini kwenye trend line ambayo ya channel ambayo ile tulikuwa tumeiweka. Sasa mimi nimeweka line yangu hii 1 hour hii, nasubiri hii ikivunjwa hapa itaingia, ili nataka kupata hii faida hapa iko 12, iko inaweza kupata mpaka 10%, lakini mimi ninachokitaka hapa itakuwa ni 4 to 5% ya pesa ambazo nitaziingiza. Na maana nikiingiza 100 na 4 1000, shafahamu, au nikitia 10,000, shafahamu. Sasa ni hapo ndo nimekaa nataka kupata hapo kabla ya Bitcoin ikifika hapo, sababu pata hiyo nitakununua sasa hivi ya kuingia hapa, alafu ikifika hapa basi kama nazo Bitcoin nyingine kama haijavunja basi nitauza, ili tegemea kwamba kununua tena eneo hili hapa, kununua eneo hili, sababu itakuwa tutaonyeshana hapa. Ni mawazo wewe, kama wewe unaona mawazo mengine unaona, basi eneo hili hapa ambazo ni 15% faida hii eneo hili, naanza kununua tena, naanza kununua tena, fahamu. Na ikigonga juu zaidi huku, basi naweka hiyo trend line, na hasa kama ndo hapo ishafika, basi ikifika eneo hili hapa, anyway naanza kununua naanza kununua tena kama nitahisi kwamba au ile strategy zangu na bias yangu kwamba inaniambia kwamba Bitcoin inaenda juu, tanua eneo hili, ushafahamu, tofauti na nanunua simple. Kwa mfano Bitcoin imefika hapa, nunua hiyo, ona inakusudia hapa, basi nimenunua hapo kwa tegemea asilimia.
30, ushafahamu? Na ikafika tena Bitcoin ikafika tena na entry zangu imekubalika na eneo hili, na katika strategy yangu za entry imeingia tena, imefika kama hapo, basi nitaingia tena hapo, unafahamu? Kwa hiyo na hizo zote zitakuwa ni hapa na hiyo sawa, na nyingine kaja tena kafika hapa, tanua tena hiyo hapo tena na hizi stop loss zote ni sehemu moja, kuingiza 100%, basi naweza nikaigawa 20%, 20%, 20%, na kila moja hii nikaingia 20% ya ile amount, total amount ambayo ni. Ina maana hapa nitapiga piga, nitapiga piga, alafu nitapata ambapo ikifika nakuwa na spray ile exposure. Naona ni faida ni pale moja na stop loss yake ni moja, unafahamu bwana, hiyo moja, lakini price unanunua sehemu tofauti kama hivyo, maana yake mfano basi unanunua hapo hapa, inaweza kuwa najua kwamba tunatoa siri zetu hapo, ushaona. Let's say the price peak here and you just turn around and come here, then turn around and you come back here and my entries kuja hapo, imenunua tena, kuja hapo imenunua tena, then kama tena hapo, kama itaingia hapo basi poteza hizi, lakini ija ikawa igonga tena ifika hiyo price. Kwa mfano nimekusudia ni hii, lakini channel hii inafinyika mbele, basi hii itabidi tu shushe na channel. Usiwe ni hicho kitu hicho tu kwamba sometime inabidi kama itachukua muda mkubwa kufika kule, lakini most time, most likely utapata 30 hiyo. Then hizi kama zitakuwa basi utashusha hapo, sawa, shusha hapo, pata faida tena. Si mchezo huo mpaka mchezo ni huo mpaka Bitcoin iamue kufanya movement nyingine ambayo sio katika hizi, na itafanya tu, maana kawaida haitokaa mbele, sawa. Oh, hii buy box ushafahamu, hii buy box inashaiweka hapo, lakini sasa hivi ninachokisubiri ni vile tumefahamiana.
Sina zaidi, nafikiria video imekuwa refu na imecover ni Bitcoin tu. Nikitizama.